East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Yes, bado tunaendelea kulizunguka jiji hili la Dar es Salaam, Tanzania. Na kama kawaida, Copa Coca-Cola inawakutanisha wanafunzi wa shule za sekondari wenye vipaji vya soka na kutaka kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya soka. Kwa hiyo na raundi hii tukatimba hadi wilaya ya Temeke pale Kibasila Sekondari, na nikakutana na wanafunzi pamoja na mwalimu wao wa michezo, na kubwa zaidi hapa tulitaka kujua kwa wanasoka hawa ni kuhusu masuala mazima ya globalization. Hapa nazungumzia utandawazi. Wao kwa wanawasaidia vipi ili kuweza kukuza vipaji vyao vya soka, cha msingi na kusogeza pale kwenye mpango mzima ili kuweza kuyafahamu haya zaidi. Hii ndio Copa Coca-Cola 2017. Karibu sana. Na kwenye mpango mzima hapa nikasema ngoja tuanze kwa wote kwa kujitambulisha, halafu watuambie maana ya utandawazi kwa kila mmoja jinsi ambavyo yeye anaelewa. Halafu baada ya hapo tutakwenda kwa mmoja baada ya mwingine.
Jina langu naitwa Abdulmajid Isa Mtukuse, ninakaa maeneo ya Boko Beach, Dar es Salaam. Nasoma shule ya Kibasila High School, kidato cha 5, kombe yangu ni HGK. Namba yangu uwanjani namba 3 au golikipa, namba 1 au golikipa.
Ya, kwa majina naitwa Derek Boaz Msase, nipo form 5 EGM Kibasila High School. Ya, shule yetu ya Kibasila ipo wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Constantine Richard Maisha, ni mwanafunzi wa Kibasila Secondary School au unaweza kusema Kibasila High School. Nikiwa mimi ni mchezaji, mwanafunzi lakini ni mchezaji. Nikiwa uwanjani nachezaga, kuna nafasi tatu napendaga sana kucheza. Nacheza winga, nacheza kama forward, attack forward pale mbele namba 10, lakini namba 7 na namba 11 hizo ni wings ambazo nacheza position zangu, na namba 10 pale ukiniweka nacheza according to my ability. Yeah.
Kuna kuwa free movement of the people and the free movement of commodity, and also kwamba kuna culture interference, kwamba kuna ule uhuru wa mwingiliano wa watu baina ya nchi na nchi, ambapo kwamba watu wengi sasa hivi tunatumia mitandao kama ni moja ya utandawazi, kwa sababu tunapata taarifa mbalimbali kupitia mitandao. Kwa hiyo ni moja ya utandawazi.
Utandawazi au globalization, naweza sema unajua kuna maana nyingi za utandawazi, ila the very simplest definition yake ni kwamba globalization ni it's making the whole world just a small village, kwamba
Marekani kunaweza kutokea kitu au Uingereza kuhusu michezo, labda kunaweza kutokea na maligi kule, lakini wa Tanzania tunaweza tukashiriki hata kuchambua ule mchezo kupitia utandawazi. Ndio kitu ninavyoelewa mimi kuhusu utandawazi. Kwa hiyo ni ile hali ambayo dunia inakuwa inaishi kama kijiji kimoja.
Okay, sawa, hapo tumewanyaka. Kwa hiyo ngoja tuanze na mshikaji huyu hapa, yeye anaitwa Derek, kama ambavyo amejitambulisha. Utandawazi katika soka upoje?
ya kwenye football utandawazi it's like naweza sema soka au football ni mchezo ambao umekuwa una advance kila period actually. Kwa mfano ukiangalia mpira unachezwa sasa hivi 21st century ni tofauti na 20th century, 19th na iliyopita. So kila century, kila time it changes, inakuwa inabadilika kila siku. Mfano
Kama sisi hapa wacheza mpira Ukuta kama tunachukua muda mwingi sana, muda ambao tuko free, muda wa mazoezi, tunachukua simu zetu, tunaangalia maendeleo ya mechi za nje sababu zipo mitandaoni, tunaangalia kwenye pages kama za YouTube, Facebook. Kwa hiyo tunaangalia habari za mpira za nje kama hivyo yani. Kwa hiyo utandawazi pia kwa mchezo pia ni upo unasaidia kutokana na kwamba mambo yote tunapata kupita mitandao ya kijamii. Mimi kwa mitandao ya kijamii napenda sana kufuatilia timu ya Barcelona na especially mchezaji Lionel Messi, kutokana na kwanza timu ya Barcelona ni timu kubwa sana kule Hispania, na pia hata mchezaji Messi pia ni mchezaji ni mkubwa sana pia, ana kipaji na ana uwezo pia, ana uwezo wa kutulia na mpira na kufanya timu yake pia ikiweza kushinda.
Okay, sawa. Kama pia sehemu ya teknolojia ambayo inakuwa zaidi, sasa wewe inakusaidiaje kukuza kipaji chako?
Mitandao ya kijamii inaweza ikakuza kipaji changu kwa namna nyingi tu. Moja, kwamba hii mitandao ya kijamii pale kama YouTube, kwamba kuna zile page au zile account za watu ambazo wameweka kwa ajili ya kufundisha michezo. Unaweza kaingia mule labda kwenye Sports World ukakuta pale jinsi ya kucheza mpira, ukaangalia jinsi gani wewe unaweza ukainua kipaji chako kama mchezaji mpira. Mwe kuna zile video ambazo za academy ambazo zinawekwa mule, kuna unajifunza kwamba jinsi gani niwe mchezaji mpira vizuri au jinsi gani namba ipi inanifaa mimi kama jinsi nilivyo na kutokana na uwezo wangu.
Lakini pia mitandao inanisaidia kumwangalia hata kuangalia wachezaji wakubwa wanafanya nini wakiwa uwanjani. Kwa mfano mchezaji kama tukimzungumzia Cristiano Ronaldo ambaye anacheza winga, ambaye hata mimi mwenyewe napenda sana kucheza winga. Naangalia Gawaga anafanya kitu gani, mimi mwenyewe nikipewa nafasi hapa shuleni kwenye timu ya shule nafanya kutokana kitu ambacho nimekiona kupitia kwenye mitandao.
Well and good. Yeah. Mimi binafsi teknolojia naweza sema kwamba kwanza kuna kitu fulani wanasema hivi, imitation is limitation. Imitation is limitation, kwamba ukitry, yani kama if you spend your whole life una copy, you don't grow actually, una limit, you don't grow. If every time you just una copy, no, that's imitating. So it limits you. Naweza nikaangalia what wale wachezaji wale wakubwa, what they actually do, all the greatest players kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar na wote. So you see kwamba wanavyofanya, the way they dribble, the way they use their primary attributes, zile secondary attributes za mpira, zile teams wanavyofanya practices, exercise, kina ukiangalia kina Zidane, kina Luis Enrique, kina Diego Pablo Simeone, the way wanavyo motivate players. Technology imenisaidia sana kujua vingi about football. So every time na unaweza ukaangalia mpira kama ni EPL, if it's La Liga, Bundesliga, Serie A, Ligue 1 na ligi zote. Kwa hiyo unaweza sema kwamba technology pia imesaidia kwa mkubwa sana kufahamu mpira na to know all the attributes about soccer.
Yes, Derek anasema imitation is limitation. That's true. Unapojaribu kukopi kila kitu utakuwa na mipaka mwisho wa siku, unajua eh? Yaani ile akili yako ya kufikiria kufanya wewe kama wewe haitokuwepo. So kuwa wa kipekee. Na kutokana na position yako ya uwanjani huwa unajifunza nini hasa?
Kama golikipa napenda kwa mitandao vile, napenda kuangalia yale mazoezi ya makipa, mfano kama vile udefense vile anavyokuwa mipira, jinsi anavyodaka penalti, anavyokuwa penalti, kwenye faulu abidi akae sehemu gani na faulu hiyo imekaa upande gani, na jinsi ya kuwapanga wachezaji ili wasiweze kusababisha magoli yakaingia kiuzembe.
Apart from academic thing, vile vile kuna sports. Also hata sports imenisaidia. One of the things I also love, I love sports, especially football. Kwa hiyo kwa mfano sometimes waga it's like you watch football, yeah, unaangalia mechi, unaangalia vitu gani, so.
Pia katika makipa ambayo nilikuwa nafuatilia au mpaka sasa nafuatilia, japokuwa amestaafu, kuna kipa aitwa Van der Sar alikuwa anatokea Manchester United, ambaye nilikuwa namfuatilia kwa sababu kipa alikuwa ni bora na alikuwa anajiweza sana katika kulinda goli lake na pia kuhakikisha kwamba timu yake haiwezi kufungwa goli la uzembe. Alikuwa anapigania kwa kila nia katika kutetea timu yake ya Manchester United.
Mchezaji ninayemwangalia sana mimi ni Cristiano Ronaldo. Kitu ambacho I basically love from Cristiano Ronaldo ni wanasema ni his ability to score goals bila yani unstoppable. Every time ana score goals. Mfano right now UEFA goals almost 106 goals. Ana goli almost 106. Kwa hiyo the way anavyo fight to score goals, kama ni mashuti ya left leg, miguu ya kulia, zile header goals, foul, corner, everything, it's like unaona kwamba Left, right, header, bado nini movement anavyo dribble like that. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda kuangalia kwa Cristiano Ronaldo na vitu vingine vingine sana.
Kuna wachezaji ambao Mungu amewajalia vipaji kupitia hii mitandao. Kwa mfano Lionel Messi. Nikirudi sana nyumbani napendaga sana kuingia kwenye mitandao kumwangalia huyu mchezaji. Huyu mchezaji of course ni ana kipaji cha ajabu. Yaani kana kwamba nimejitahidi sana kumwiga, yaani nikiangalia clips zake zile, the way anavyofanya, yaani nashindwa hata kucopy kwa sababu kuna vitu anavifanya yani ambao hamna mchezaji yote ambaye anaweza kufanya.
Na hili swali bwana la namna fulani hivi, ngoja tuone atajibu vipi yeye kwa uelewa wake. Kati ya kocha na kujifunza mtandaoni, wapi unaelewa zaidi au wapi unajifunza zaidi na tofauti zake ni zipi?
Kila kimoja kina kati ya kocha na kujifunza skill kwenye mtandao, nadhani kila mmoja ina play part yake, kwamba naweza kugawa nusu kwa nusu, sababu kwamba naweza kocha akanifundisha kitu ambacho mtandao kule nimekipata yeye akipo, kwa kocha kipo, au mtandao kule nikakikuta lakini kwa kocha hakipo. Kwa hiyo nusu kwa nusu wanagawana. Lakini pia mwenyewe pia inabidi niwe na baadhi ya skill ambazo zinaweza kusaidia katika uelewa wangu katika michezo, ukiachana na kumtegemea kocha au zile skills za kutoka kwenye mitandao.
Naitwa Mwalimu Abel Mtweve, ni mwalimu wa Kibasila Sekondari. Nafundisha physical education na michezo Kibasila Sekondari. Kwa Coca-Cola na uzoefu wa miaka 7 sasa Coca-Cola. Nimeshakuwa na timu ya Temeke ya Coca-Cola kwa miaka hiyo 7. Nimeshakuwa na timu ile ya selected ya timu ya taifa kwa muda wa miaka 4. Nimeshaenda camp South Africa mara 2 na ile timu ya Coca-Cola. Kwa na uzoefu sana na Coca-Cola. Swala la utandawazi kwenye michezo kama Dar es Salaam, manake tunajua utandawazi ni vitu ambavyo vinakusababisha upate taarifa. Kwa manake watu wa Dar es Salaam wengi wanapata taarifa kutoka sehemu tofauti tofauti za duniani kutokana na utandawazi. Kwa manake wakitumia vizuri utandawazi watafaidika katika matumizi ya michezo. Lakini wakitumia vibaya manake utandawazi vile vile itakuwa vibaya. Kwanza hao ni wanafunzi, kwa matumizi ya utandawazi vile vile vifaa vya utandawazi ni lazima wajue namna ya kuvihendo. Kwa mfano, sisi hapa tuna program inaitwa Physical Education with Phone. Tunatumia simu kujifunza study za michezo. Kwa mfano una goalkeeping skills, labda learning skills. Kwa tunatumia simu kufanya nini? Kufundisha hizo study. Kwa maana matumizi ya vifaa kama simu na TV na vitu vingine ni vizuri sana kwa development ya mchezaji. Kwa wanafunzi sehemu zingine tunawashauri at least watumie utandawazi kujifunza vizuri katika hizo study za mpira.
Yeah, cha kwanza naweza sema, role ambayo Coca-Cola amefanya na UMISETA, especially kama Coca-Cola, cha kwanza ni ile support, kwa mfano shule mbalimbali, ile kwamba mna organize kama it's a tournament, watu wanacheza kama it's a tournament kwamba this school na shule hii na shule hii na hii, kama ni ligi, kama ni division zile, lakini it's a tournament, watu wanashindana na kuna trophy moja pale. Kwa hiyo kile kitu ukiangalia katika shule nyingi, yani shule binafsi kufanya inakuwa ni vigumu sana. Yani ukiangalia shuleni kwa mfano unakuta labda unakuwa na friendly match labda against shule fulani hivi na hivi, lakini Coca-Cola imefanya ile imekuwa tournament kubwa. Na you know kwamba hata akili yako, ukienda kwenye tournament kubwa unasema ni it's a very big exposure. Kwa hiyo na wewe akili yako lazima ita click kwamba sasa hivi nipo kwenye tournament kubwa ambayo tunashindana shule zingine nini nini. Kwa hiyo hata ile hustling na fighting itakuwa kubwa kidogo.
Nazareth on the beat.
Sasa hapo kwenye Copa Challenge ipo hivi, dogo huyu hapo anazipanga hizo soda tatu, alafu anaweka mpira juu ya hizo soda tatu hapo. Yaani anachukua huo mpira anaweka juu ya hizo soda hapo tatu kama ambavyo unamuona hapo. Na kinachofuata hapo ni kulenga huo mpira na soda zianguke chini. Basi twende tuone wangapi watapata na wangapi watakosa.
Mipate, basi vaa t-shirt yako hiyo ya Copa Coca-Cola. Hiyo t-shirt, unaenda nayo wapi? Hebu vaa hiyo t-shirt. Nitakupokonya dogo.
Nazareth on the beat.
Yes, kama kaa tayari Kopa Quiz ndio hii hapa na wiki nyingine kabisa. Washindi hawa hapo wanaingia studio za EastAfricaTV. Wapo watatu kama unavyoona, au sio? Na kwa majina tu, wa kwanza anaitwa Rashidi Katando, wa pili anaitwa Wilhelm Amosi na watatu anaitwa Xavier Shuaboy. Hao ndio washindi wetu wa swali la wiki iliyopita, ambapo swali lenyewe liliuliza hivi: kwa vigezo vitatu, yupi ni mchezaji bora na mwenye mafanikio zaidi katika soka? Kati ya hawa watatu ambao nakwenda kukutajia, wa kwanza Ronaldo de Lima, wa pili Ronaldinho na watatu Cristiano Ronaldo.
Naitwa Rashidi Kitando, natokea Kimara Bonyokwa. Niliona hili shindano la Kopa Quiz kwenye Facebook, kwenye ukurasa wa EastAfricaTV. Nikaamua ngoja nijibu ile swali, ingawa nilichukulia kama masiara tu, nikajibu. Jana naambiwa nimepatia na nimefanikiwa kuwa mmoja kati ya washindi watatu wa Kopa Quiz. Kaambiwa nije hapa East Africa, nikaona ngoja niende. Lakini Washikaji nilivyoambia wakaona huo ni utani tu, kama vipi wewe usiende, kwa sababu pale uliandika namba zako, inawezekana wauni tu wanakutania. Lakini nikaona kama wananitania sio mbaya, ngoja tu niende nikacheki ikoje. Lakini nimefika hapa ni ukweli kabisa usiopingika, sio masiara wala si utani.
Mimi naitwa Xavier Shua, nimetokea pande za Kinondoni makaburini pale. For the first time napigiwa simu kuhusiana na mshindi wa Copa Coca-Cola Quiz. Yaani kwangu mimi ilikuwa kama ni kitu surprise, ni kitu ambacho sikutegemea kabisa kwa sababu comment zilikuwa nyingi katika ile swali. Yaani na wakati najibu ile swali kulikuwa na comment kama 400 hivi na kitu yani. Lakini sikujali idea za mtu wala nikaamua na mimi niachie tu pande zile pale yani.
Kwa jina naitwa Amos Wilhelm, natokea pande za Kimara, Bonyokwa. Nafurahi sana kwa siku ya leo kuitwa kama mshindi wa Kopa Quiz. Nipende kuwashauri tu watu ambao wanaona quiz ambazo zinatolewa na Kopa Quiz waweze kuwa wana comment vizuri, wanaweza kaibuka washindi nao pia kama nilivyoibuka mshindi na mimi kwa siku ya leo.
Yes, asanteni sana, au sio? Next time nashiriki tena hapa hapa kupitia kwenye Kopa Quiz ndani ya show pekee ya Copa Coca-Cola kutoka hapa East Africa TV.
Vigelegele na makofi.
Mashindano haya ya Copa Coca-Cola 2017 kitaifa ni ndani ya mkoa wa Mwanza, ambapo nitakuletea hapa hapa kupitia EATV.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.